Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. E bwana, Young Africans bado wapo kwenye msako wa kocha mpya licha ya kuwa kocha aliyepo bado yuko na timu mazoezini, lakini taarifa zinasema kwamba bado Young Africans hawajaridhika na kiwango chake na presha ya mashabiki na wadau wa soka kuhusiana na kiwango cha Romain Folz. Kwa hiyo wanalazimika kuingia sokoni kutafuta kocha mwingine. Lakini Hans Rafael ametoa breaking kwa kocha ambaye anahitajika na klabu ya Young Africans kuja kujiunga ili aweze kuitumikia. Kocha huyu anatokea Madagascar. Ameandika kwamba breaking, Yanga wako kwenye mazungumzo ya mwisho na kocha wa timu ya taifa ya Madagascar anaitwa Lamoldi mwenye miaka 60. Dili hilo bado hajakamilika kwa 100% ila wamefikia pazuri. Lamoldi yuko karibu kujiunga na Young Africans. Lakini hakuishia hapa, akaposti posti nyingine ameandika kwamba update kwa 90% Yanga na Lamoldi wamekubaliana kila kitu, kilichobaki ni kocha huyo kusaini mkataba na kutangazwa Jangwani. Yanga wameweka mezani mkataba wa miaka 2. Lamoldi pia anaitaka Yanga. Ikumbukwe kocha huyo alipeleka Madagascar fainali kwenye michuano ya Chani, lakini pia timu yake inashika nafasi ya pili kwenye kufuzu kombe la dunia ambako wako nyuma ya Ghana kwa alama 1. Bara jipya linakaribia kutua NBC. E bwana, huyu ni Hans Rafael ametoa taarifa hiyo ya kocha ambaye anahusishwa kujiunga na Young Africans kutoka huko nchini Madagascar na ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar. Lakini ukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.